Nikisema motivation nadhani utakuwa unanielewa na maanisha nini. Yaani kile kitu ambacho unapewa ili kuweza kukupa wewe munkari ya kufanya kitu fulani kwa ufanisi na ufasaha zaidi. Ndicho kitu ambacho kwa upande wa uongozi wa Simba Sport Club ambao wanafanya kwa ajili ya wachezaji wao. That's why unaona pia inachangia wao pamoja na ubora wa kikosi chao, lakini pia inachangia kwa asilimia kubwa wao kuweza basi kufanya vizuri zaidi ya wanachofundishwa na mwalimu wao. Sasa unaambiwa kwamba milioni 600 zimetengwa Simba kumaliza AS Vita. Kivipi, kiaje? Yote kwa yote utayasikia na mimi mwanamichezo wako Sports Lady Rehema Hamisi kutokea hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Leo ndo leo. Tunajua mishale ya saa 10 kamili kwa Mkapa kinaenda kuwaka. Simba sio kwamba wameridhika na matokeo yao japokuwa wanaongoza kundi, la hasha. Pia chochote kinaweza kubadilika. Wa kwanza anaweza kawa mwisho na wa mwisho anaweza kawa wa kwanza. Bado game zipo za kuweza kufanya mabadiliko kwa ajili ya timu hizi kama vile AS Vita na Al Ahly kuweza kuvuka. Hivyo basi Simba anahitaji umakini zaidi. Alama moja inatakiwa ili aweze kufanya ama kujihakikishia yeye kwamba tayari amekwisha kuvuka stage tena, kwa hakuna ambaye ataweza kumkuta. Lakini pia nikukumbushe kwamba hawajaridhika na kile kitu ambacho wamekipata, wanahitaji ushindi na wanahitaji kuheshimishwa zaidi. Lakini unaambiwa kwamba mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Sport Club ambaye pia ni mwekezaji wa klabu hiyo, namzungumzia Mo Dewji, ameamua kuichukulia mechi ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya AS Vita kama fainali na kuna mzigo ambao umetengwa. Taarifa za ndani zinadai kwamba hadi kufika sasa kuna mamilioni ya fedha yametumika na mengine yatatumika, ambapo jumla ya shilingi milioni 600 ili kuongeza motisha kwa wachezaji na benchi la ufundi kama watafanikiwa kuvuta ama kuvuna pointi 3 leo hii hapa. Jioni ya leo Jumamosi, Simba inatarajiwa kushuka kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam kuwakabili AS Vita, klabu ya DR Congo kwenye mchezo wa marudio. Itakuwa ama ikiwa ina kumbukumbu ya kuvuna pointi 3 kwenye mechi ya kwanza ya ugenini. Simba ndiyo kinara wa kundi A kwa kuwa na pointi 10 ilizozikusanya mara baada ya kucheza dhidi ya AS Vita ugenini, Al Ahly ya Misri nyumbani, Al Merrikh ya Sudani nyumbani pamoja na ugenini. Chanzo chetu kutoka ndani ya Simba kimetudokezea kwamba kwa tayari marafiki wa Mo ambao nao ni watu wenye fedha wamekuwa wakichangia kila kunapokuwa na mechi muhimu, na wameshamwahidi katika mchezo huu kuwa watachangia katika fedha atakazowapa benchi la ufundi na wachezaji. Kwa ahadi ambayo nimeisikia kutoka kwa bosi wetu Mo, hadi sasa sina shaka juu ya wachezaji wetu kuvuna pointi 3 mbele ya AS Vita, maana tajiri tayari ameshaunganishwa ama ameshaunganishiwa nguvu na marafiki zake. Bosi hataki utani kabisa kwenye mchezo huo, kwani amesema ni bora watumie fedha nyingi kutoa motisha kwa wachezaji ili washinde hapa nyumbani na sio kusubiri kule Misri ambako naamini kama tukikosa uhakika wa ushindi hapa itakuwa ngumu sana kupata pointi 3 au moja tunayohitaji ili tusonge mbele, kilisema chanzo hicho cha habari. Basi unaambiwa siku zote mwenye nacho huongezewa. Mo rafiki zake ni wenye pesa, na hiyo ndivyo ilivyo, lazima rafiki zake wao wenye pesa, na wameamua kumsapoti kwa hili kwamba wameweka na wenyewe dau lao kwa ajili ya kuweza kuwamotivate wachezaji pamoja na benchi zima la ufundi waweze kuvuna pointi 3 leo hii hapa kwa Mkapa, ili basi wa relax wa chill, although kama wakipoteza mechi mbele ya Al Ahly pia kwao itakuwa sio mbaya na atakuwa tayari wamekwisha kujihakikishia mazingira ya wao kuvuka katika steji inayofuata. Hebu endelea kutufuatilia kwa update zote za mchezo wa hii leo mbele ya Simba pamoja na AS Vita Club mishale ya saa 10 kamili za jioni. Update zote kuhusiana na mchezo utazisikia na mimi Rehema Hamisi siku hii hapa leo kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Dream Online TV tunakwambia we live, we love.